Kwa muda wa mwezi mmoja unusu sasa, vikosi vya usalama kutoka polisi wa kawaida, wale wa utawala wakisaidiwa na wanajeshi, wamekuwa wakisaka misitu ya Boni na Mokowe ambako yadaiwa magaidi walioshambulia Mpeketoni na Witu na kuwaua zaidi ya watu 100 wamekuwa wakijificha. Mpiga picha wetu alifanikiwa kunasa picha za kipekee huku maafisa hao wa usalama wakiendeleza msako wao katika eneo la Mokowe. Wakati wa operesheni hiyo, maafisa hao wakiongozwa na wanajeshi walipata mapango kadhaa ambapo washambulizi hao wanaaminika kutorokea mchana baada ya kutekeleza mashambulizi ya kinyama. Mapango hayo yamechimbwa kwa ustadi kiasi kwamba hata kukinyesha mvua hakuna maji yanayoingia humo. Kulingana na naibu wa inspekta jenerali wa polisi Samuel Arachi, maafisa hao wamefanikiwa kupata vifaa kadhaa vilivyoachwa na wavamizi hao. Baadhi ya vifaa hivyo ni madawa yaliyokuwa yameibwa kutoka zahanati ya Pandanguo.
Tungeomba wananchi wote na hasa wafugaji ambao wanaweza kuwa wanaenda kwa msitu wa Boni na mifugo yao wasikaribie huo msitu kwa sababu operesheni bado inaendelea.
Kikosi cha KDF kimekuwa kikishambulia msitu huo kutoka angani, huku maafisa wa polisi wakiuzingira katika juhudi za kuwazuia wavamizi hao kutoroka. Meli Arap Kemei, Citizen Nipashe, Nairobi.